Ndio hivi bana, mjenzi wa nyumba, tukiwa tunaendelea na maelezo yetu ya awali. Kwambia tutapanda na huku juu niweze kuonyesha jinsi ilivyochoka, paa lake lilivyo, uone tunavyoanza kufumua mpaka tutakapokuwa tumemaliza. Sasa hili ndio paa lenyewe, unaona ni kuanzia upande huu, hii nyumba ya uani hii mpaka hii mpaka hii nyumba ya mbele, yote itafumuliwa, maana kwamba imechoka, ni ya muda mrefu. Hii nyumba kwamba sio kwamba imejengwa vibaya au aliezeka vibaya ndio mpaka chanzo cha kuwa hivi, hapana. Ni wakati wake tu kwamba nyumba yenyewe imeweza kuchoka kwa sababu ni ya muda mrefu, imechakaa. Kama ilivyokuwa tunavyokuwa tunatumia katika mahitaji mengine, simu, vyombo, nguo huwa vinachakaa, basi hata hii pia imechakaa, ni ya muda mrefu, ina miaka mingi. Kwa maana hiyo inatakiwa ifanyiwe ukarabati mkubwa. Kwa hiyo tutaanza na hili paa kulifumua kwanza, tutaipandisha nyumba ipande juu, kisha tutaiezeka na finishing yake itakiwa ifanyiwe kali moja maeneo haya. Hiyo ni moja ya nyumba nzuri katika zile zilizopo katika maeneo haya, na yenyewe kwenye listi ya nyumba bora nzuri na za kisasa inatakiwa iwemo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, nitaendelea kupatia kila kinachoendelea hapa. Tuendelee kwa pamoja tu ili uweze kuangalia jinsi tunavyoboresha. Tena pia ni kwa gharama nafuu. Hata wewe nyumba yako kama imechoka na inahitaji kufanyia uboreshaji, marekebisho, ukarabati, basi usisite kuja kutuita. Na hadhani mpaka atakapofikia mwisho wa nyumba hii utakuwa umejifunza vitu vingi sana na umeshaweza kujionea vitu vingi sana vinavyoweza kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Baki nami.